Ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi umetajwa kuwa na faida lukuki kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani pamoja na nchi zinazotuzunguka. Miongoni mwa faida hizo ni kufupisha safari na kuokoa muda mrefu wakati wa kusafiri, hususan safari kutoka Mwanza kwenda Geita hadi Sengerema karibu kilomita 210, ambapo kwa safari hiyo ukipita daraja la Kigongo Busisi ni karibu kilomita 90. Hayo yamesemwa leo Aprili 23 mwaka 2023 wilayani Sengerema na mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS Mhandisi Rogatus Mativila akiongea na waandishi wa habari, ambapo amesema ujenzi wa daraja hilo unakwenda vizuri na umefikia asilimia 72. Akiongelea hali ya sasa katika eneo hilo daraja linapojengwa, Mhandisi Mativila amesema wananchi inawachukua na kuwapotezea muda mrefu kutoka kuvuka upande mmoja kwenda upande wa pili, na nukuu, daraja la Kigongo Busisi lina umuhimu mkubwa. Kwanza ni kuokoa muda wa watu wanaotumia masaa 2 hadi 4 kwenda sehemu ya pili kwa ajili ya kuvuka, lakini daraja litakapokamilika tutakuwa tunatumia dakika 4 tu kuvuka, alisema Mhandisi Mativila. Vile vile amesema daraja hilo litakuwa kiungo muhimu kati ya mkoa wa Mwanza na mikoa jirani pamoja na nchi zinazotuzunguka, na mnukuu, daraja la Kigongo Busisi linaunganisha watu wa Mwanza na mikoa ya Geita, Kagera na nchi jirani ikiwemo Uganda. Daraja hili lina umuhimu sana, alisisitiza Mhandisi Mativila. Ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi ulianza mwezi Februari mwaka 2020 na ujenzi wake unatajwa kukamilika tarehe 25 Februari mwaka 2024 na unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 716, ambapo hadi sasa ujenzi wa mradi wa daraja hilo umetoa fursa za vijana zipatazo 1001. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel.